Mahakama Kuu ya Masijala ya Wilaya ya Arusha imehairisha shauri la msanii wa Bongo Flava MARIOO ama Omar Mwanga na meneja wake Sweetbat Mwinula wanaodaiwa zaidi ya Tanzania shilingi milioni 500 kwa kuvunja mkataba hadi Mei 6 mwaka huu 2024. Kwa maana ya shauri ambalo lilikuwa linatakiwa lisikilizwe kati ya tarehe 18 mpaka 19 Machi limeahirishwa mpaka Mei 6 mwaka huu, kwa maana mwezi wa 5 ya tarehe 6 ya mwaka huu 2024. Hii ni kufuatia kutokuwepo mahakamani kwa Jaji Joachim Tiganga anayesikiliza kesi hiyo. Sasa hata hivyo, upande wa madai ulifika mahakamani hapo licha ya kuwa wadaiwa hawakufika mahakamani. MARIOO alifunguliwa kesi hiyo na kampuni ya Kismart kwa madai ya kuvunja mkataba wa kutumbuiza kwenye hafla ya Mr and Mrs Vyuo Vikuu Kanda ya Kaskazini Septemba 23 mwaka 2021, na wanakabiliwa na madai ya kulipwa zaidi ya shilingi milioni 550, ambapo walitarajiwa kujitetea Mahakama Kuu Machi 18 na 19 mwaka huu baada ya kuwa wameingia mkataba na wadaiwa kwa gharama za shilingi milioni 15. Hiyo ni taarifa kutoka huko katika vyanzo vya mahakama katika kesi hii ya MARIOO ambayo imepigwa kalenda mpaka tarehe 6 mwezi wa 5. Utakumbuka MARIOO amefikishwa mahakamani hapo kwa kudaiwa kuvunja mkataba ambao alikuwa amefunga na Kismart katika show ambayo MARIOO alitakiwa kutumbuiza ya Mr and Miss Vyuo Vikuu Kanda ya Kaskazini mwezi wa 9 mwaka 2021 tarehe 23. Mimi ni Voice of Siraji, picha amekupa Tony Graphics. Hii ni Bongo Digital TV.